Unaangalia Nipe Tano na Khalid Gangana.
Naye hapa Lydia Elikana Masai huyo. Tumeanza na ngoma yake hiyo Iye Yesu. Tumerukaruka sana hapa ndani hapa. Hii ina maana gani hii Iye Yesu Kimasai? Iye maana yake nini? Kwanza karibu sana.
Sana.
Uko vizuri kabisa?
Niko vizuri, namshukuru Mungu kabisa.
Okay, kumshukuru Mungu Kimasai unasemaje kwanza?
Ashere Ngai.
Asherengai. Ngai ni ndo Mungu.
Ngai ni Mungu.
Ah, asherengai. Ngai. Haya, Iye Yesu maana yake ni nini dada wa Kimasai?
Iye Yesu ina maana kwamba ni wewe Yesu.
Aha.
Iye manake wewe.
Okay.
Yes.
Na humu ulikuwa unamaanisha nini pale kwenye verse za Kimasai hizi?
Ukianza kusema olairoriani ye manyisho ye nano, yani Mungu wewe ni kila kitu kwangu, yani wewe ndo makazi yangu rasmi.
Odele. Emrudia tena, ime sound good sana ile, nimeisikia kwenye masikio.
Olairoriani ye manyisho ye nano olaigwenani subar lemerenjurerengop. Yani ni hakimu wa haki asiyekuwa na mbadala duniani hata mbinguni. Yes.
Nimesikia ule gwanani sijui. Ole gwana hakimu.
Olaigwenani ndio hakimu. Yes.
Okay. Kwa hiyo verse ya Kimasai mule umezungumzia mambo ya Mungu kama uwezo wake ile, na katika jamii ama katika watu
Yes. Nimezungumzia uwezo wa Mungu jinsi ulivyokuwa mkuu kwa watu wote, yani kwa dunia nzima na viumbe vyote.
Okay. Wamasai ujumbe umewafikia?
Wameelewa sana.
Wanasemaje?
Wameelewa sana na wamefurahia na wengi kupitia huo wimbo wanaokoka hata vijana.
Bwana, Yesu, Masai na Yesu wapi na wapi? Wanasemaje? Wamempokea kweli Yesu vya kutosha?
Wamempokea vya kutosha kwa sababu wameelewa. Unajua ukizungumza, ukiwahubiria watu kwa lugha yao, kuna sentensi huwa hazitafsiliki kwenda Kiswahili. Hasa kwa jamii yangu ya Kimasai kuna maneno hayaingii kwenye Kiswahili. Kwa ukiongea Kimasai chenyewe original, anaelewa sasa. Kwa hiyo ukitafsiri nini maana ya Yesu anaelewa.
Kwa hiyo kanisani sasa hivi Wamasai ni wengi tu.
Wengi sana na haswa vijana kwa sababu wao ndo walikuwa kichwa ngumu.
Kwa hiyo vijana mwanzo walikuwa hawaelewi kabisa.
Walikuwa hawaelewi. Walikuwa wanajua kanisa. Unajua wanaume wa Kimasai wengi walikuwa wanajua kanisa ni kwa ajili ya wanawake tu.
Ah? Kwa nini ilikuwa dhana hiyo?
Kwa sababu walikuwa na kidharau. Kwa sababu walikuwa na kidharau, wanaona kitu ambacho ni cha kitoto kitoto tu, sio kitu ambacho kinamfaa kila mtu.
Lakini sasa hivi
Sasa hivi wanaelewa na wote wamekubali, wako kanisani na wanaimba kwaya.
tumeona hapa Masai Lydia Elikana akiwakilisha hao waimbaji kwaya wengine wa Kimasai. Lakini umepiga lugha 3 4 humu ndani eh?
Nimeimba Kimasai, Kiswahili na Kiingereza.
Bana, lugha zote hizo umezijuaje?
Kwa mfano kama Kiswahili ni lugha ya taifa, kwa hiyo nimesoma, nimeelewa Kiswahili na kiongea vizuri, lakini pia Kiingereza kwenye elimu nikajifunza pia kuongea Kiingereza. Kwa hayo machache ninayofahamu nikadumbukiza humo. Ili nikienda kwa wazungu na wenyewe waelewe ninachokisema. Nikiingia kwa Wamasai waelewe ninachokisema. Nikija kwa wakabila wengine waelewe wanachokisema.
Unao marafiki zako wa kizungu, wazungu?
Nao wachache.
Na hii nimeona video nafikiri umerekodi maeneo ya mbugani kule
Huko ni mahali fulani wanaita Ngaiti.
Ngaiti,
Huko Kilosa huko.
Morogoro. Wewe kwa nini Masai wa Morogoro?
Mimi naishi Morogoro.
Okay. Na ndo home huko huko.
Ndo nyumbani kwangu mimi na mume wangu, ila kwa wazazi Mbeya.
Ah, kwa wazazi ni Mbeya.
Yes.
Kumbe Wamasai wametapakaa kila sehemu hapa nchini.
Tuko kila kona hapa Tanzania.
Na babu zako hapo huko huko Mbeya.
Wapo huko huko Mbeya.
Okay. Na video umetengeneza kule kule Morogoro?
Yes.
Hakuna sehemu nyingine ambapo umetengeneza?
Nimetengenezea kule kule Morogoro.
Okay. Ipo video nyingine nafikiri kuna maeneo ya mbugani au kwenda Ngorongoro.
Hapana.
Kwa hiyo ni Kilosa kule ina maana eh?
Ni Kilosa.
Nimeona maboma yale manini nini.
Ni kule kule Umasaini, Kilosa.
Kwa hiyo umeanza kuimba lini?
Nimeanza kuimba mwaka 2016 rasmi kurekodi. Lakini nilikuwa naimba kanisani tu kawaida. Kwa nikaanza kuimba rasmi mwaka 2016. Tulirekodi kama kikundi, nilikuwa mimi na mawifi zangu wawili.
Mawifi.
Yes.
Oh, Wamasai pia kumbe mna mawifi eh?
Tunao.
Mashosti?
Tuna mawifi.
Aha.
Ehe. Wifi gani?
Ukisema mashosti mengine mimi sijui nini maana ya shosti.
Masai hajui maana ya shosti.
Mimi sijui maana ya shosti.
Marafiki je?
Marafiki tunao.
Okay, ndo marafiki yani wa kwako, wa jinsia yako.
Sasa usikute hiyo ni lugha ya huku mjini, kule hamna. Umasaini utasikia wapi?
Okay. Kwa nini unakaa mjini hapa ama Masaini sana?
Mimi naishi Umasaini.
Masaini huko huko. Okay. Wewe na mawifi yako ndo mlianza kuimba kwaya.
Tulianza kuimba.
Nani amewashawishi kuingia kwenye kwaya?
Mimi binafsi nilikuwa natamani sana kuimba tangu zamani. Nilikuwa naimba lakini sio hizi, sio kurekodi kama hivi.
Na ulikuwa unaimba Kimasai?
Kwa nilikuwa naimba kule kwenye nyimbo zile za asili. Nilikuwa nikiimba zile hautoki.
Bwana
Kwa wanaonifahamu wanaelewa ninachokisema. Nilikuwa nikiimba zile hautoki. So baadaye nikaja kwa sababu nilikuwa na talanta hiyo ya uimbaji tangu zamani. Nilivyokuja nikawa naambia mume wangu, mimi nilikuwa napenda sana kuimba. Napenda yani nikisikia mziki navurugwa kichwa changu.
Wacha wewe.
Kwa hiyo mume wangu alivyoona kwamba na karama hiyo ya uimbaji, akaja akanitafutia mwalimu mmoja anaitwa Paulo, ni Mmasai kutoka Arusha. Alikuja kufundisha kwaya moja hivi kule kwetu Morogoro. Akasema kwa sababu huyu mwalimu yuko hapa, wacha awafundishe. Akatufundisha, kwa hiyo akatufundisha tukaimba mimi na mawifi zangu wale wawili. Tukatoa album moja, lakini baadaye mimi nikaja kurekodi sasa wimbo peke yangu, album ya kwangu peke yangu, kwa sababu ilituia ngumu kuendelea kama group, kwa sababu wale mawifi zangu wako Mbeya na wameolewa.
Peke yako.
Kwa hivyo ilikuwa si rahisi kuwa pamoja kwa kila wakati. Na unajua Masai ukimwambia naenda tu nikarekodi, anakwambia wewe unaenda tu kuzurula. Kwa hiyo ikawa ni ngumu sisi kukutana mara kwa mara, ikanishawishi mimi mpaka nikatengeneza albamu yangu ya peke yangu mwaka 2016 iliyokwenda kwa jina la Nitendee Mimi Bwana. Nikaanzia hapo.
Okay. Lakini ile kundi lenu halijakufa.
Halijakufa, lipo.
Lipo. Sometimes kikutana hivi likizo nini?
Tukikutana huwa tunatoa wimbo mwingine tena, tunaelekezana. Kwa sababu mimi mara nyingi sasa naenda kule maana ndo nyumbani, huko ndo tunakutania huko.
Na mume wako naye ni Masai.
Mume wangu pia ni Masai.
Ulimtafuta ama ulitafutiwa?
Mimi nilichumbiwa baba. Sisi tunachumbiwa, aidha unampenda humpendi utamfuata tu.
Okay. Sasa unampenda humpendi?
Nampenda kwa sababu yule ambaye alinichumbia wazazi wakanilazimisha sikumfuata, nikamfuata Elikana niliyempenda.
Elikana, Elikana. Kumbe kuna Masai alikuja akakuchumbia.
Alitoa mali zote. Mimi nikasema sitaki.
Humtaki?
Kwa sababu alikuwa ni mtu mzima na wake wanne, mimi nikawa watano, wapi na wapi.
Lakini nasikia hiyo mila inaendelea sana hiyo.
Kwa sehemu zingine ambazo bado huko ndani bado unajua kufunguka watu sio wakati mmoja wote, bado inaendelea, lakini mpaka sasa hivi bado asilimia kubwa ameanza kubadilika sana.
Kwa hiyo mwanzo alikuwa mtu mzima, ana wake wanne.
Alikuwa na wake wanne.
Kwa hiyo ukaogopa kuwa watano.
Nisingeweza.
Kwa nini? Si majukumu tena unarahisishiwa?
Kwa sababu tayari mimi nishaipata elimu, alafu nilikuwa na maono yangu tofauti.
Okay.
Inawezekana ningeolewa naye nisingefika hapa nilipo.
Wazazi walisemaje wewe kukataa mume ambaye alikuchumbia?
Iliniwia vigumu sana kwa sababu walinikataa.
Pia wazazi walikukataa. Kwa hiyo wakakuacha.
Yes. Na walinifukuza nyumbani.
Bana. Mwanzo alisupport wewe kwenda kusoma?
Walinisomesha nilipofika, unajua mimi nimechumbiwa kutokana na karama yangu ya uimbaji. Kwa nilikuwa nikisimama nikiimba, kila mtu alikuwa anatamani kujua huyu ni nani, mtoto wa nani, na hivi ni mweupe Mungu kanijalia. Wanaanza kusema na hivi mtoto mweupe wa Masai. Najua mtoto mweupe anatoa mali nyingi sana.
Wamasai weupe si wengi sana eh?
Wachache.
Okay.
Kwa hiyo yani vile nilivyokuwa naimba na vile walivyokuwa wananiona, wengi wakawa sasa wanatamani kila mtu anichumbie, kila mtu anichumbie.
Kwa hiyo posa zilikuja za kutosha.
Zilikuja nyingi kama wanaume 20 kwa mpigo.
Na mzazi alichukua mali.
Alipokea kwa mwanaume aliyetoa ng'ombe 30 cash.
Aha. Chini ya ng'ombe 30 akamind, akasema hapana.
Sasa hao wengine walikuwa wanakuja na ndogo ndogo, walikuwa wanashindana sasa.
Ndogo ndogo, ng'ombe wawili watatu nini. Sasa ulivyomkataa ng'ombe 30 mzee alirudisha?
Zilirudi, utakulaje kitu ambacho sio chako?
Lakini mzee alikumind sana.
Ndio maana alinifukuza nyumbani. Wakati huo niko darasa la 6.
Umechumbiwa kwa darasa la 6.
Nilichumbiwa rasmi nikiwa darasa la 4. Kwa hiyo darasa la 6 ikanibidi
Yelele yoyo.
nilipofika darasa la 6 wakatamani niende kabisa kwa huyo mume nikamalize shule ya msingi huko huko, kwa sababu waliniona nimekuwa mkorofi, hawatakitaki niende kwa mume huyo.
Unafikiri Ulikuwa na miaka mingapi?
Nilikuwa mdogo sana, kwenye miaka 11 hivi.
Watu mzee alikuwa ashachukua chake. Sasa ulivyomleta huyu wa kwako ambao ulimpenda wewe ambaye ndo anakusupport kwenye muziki ikawaje?
Walimkataa kwanza.
Yeye alileta ng'ombe wangapi?
Walimkataa. Hakuleta kabisa ng'ombe wakati mimi nimempenda yeye.
Kwa hiyo ulizidiwa na penzi.
Na mimi nilimpenda, sijui Mungu tu alitukutanisha.
Penzi likavunja mila.
Ikaharibu mila na desturi za Kimasai. Lakini Mungu pia, kwa sababu
Penzi ni kitovu cha uzembe.
Hapana, sio hiyo, kwa sababu
We, sasa mzee ng'ombe 30 umepaka kosa. Sasa jamaa kaja akachukua bure kabisa. Mtoto mweupe.
yaani nilichokuwa nakiona mimi, yule bwana aliyenichumbia mara ya kwanza, sidhani kama
Ha? Angekusupport, angeelewa.
angenisupport, angeelewa ndoto niliyokuwa nayo mimi. Na mimi ndoto yangu ilikuwa ni kufika mbali kabisa, yani kuondokana na zile mila na desturi za Kimasai za kufinyilia watoto wa kike chini, kwamba wao si kitu, hawawezi.
Sasa hivi mapokeo nyumbani wanasemaje? Mzazi hivi.
Sasa hivi sasa wananipenda, wananiheshimu tena sana tu. Tena mimi ndo nimekuwa kipaumbele.
Na umekuwa ukisaidia jamii yako kutoa elimu kama mila zile mbaya mbaya zinapungua sasa hivi eh?
Sana, sana. Zimeshapungua kwa asilimia kubwa, kwa sababu unajua mume wangu ni mtumishi wa Mungu, ni pastor.
Okay.
Kwa hivyo mara nyingi huwa pia tunaenda huko Masaini ndani ambako hakufikiki.
Hebu mtaje kwanza huyo Pastor Mwamba huyo aliofanikiwa bila kutoa mahari.
Anaitwa alikuja kulipa, sio mkopo mpaka. Alikuja, anaitwa Pastor Elikana Yohana Ngeke.
Anaitwa nani? Ya jina ndo la Elikana.
Ndo natumia jina la Elikana.
Sawa sawa.
Ndio.
Da, I say. Okay, mila gani nzuri sasa hivi ambazo mnaendelea kuzitunza?
Za kwetu. Ziko nyingi nyingi. Hata nikisema nizitaje sijui kama nitazimaliza zote.
Au hizo za mavazi tu peke yake?
Tunavaa, lakini kuna ile kwetu tunaita rika.
Aha, marika fulani.
Kimasai tunaita olaji.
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 Olaji ndo rika.
Rika. Maana hiyo olaji, kwa mfano kama wewe hapo na kakangu Ngarayai Kimosa, mko sawa, ninyi ni rika moja. Mimi nimeolewa na rika ya kina Ngarayai. Kwa hiyo Ngarayai kuna wadogo zao ambao lazima wawaite ninyi baba. Manake kila kijana ambaye rika chini yako wewe, mke wako ni mama yake.
Hebu rudia tena hiyo.
Kila kijana ambaye yuko chini ya rika yuko chini yako wewe, mke wako ni mama yake.
Yaani yuko chini yangu. Ah, kwa hiyo mke wangu yule anamuita mama.
Yes.
Okay, sawa sawa.
Kwa hivyo hizo ndo mila ambazo bado tunaendelea kudumisha kwa sababu zinajenga heshima kwa jamii. Lakini pia wale ambao wanaitwa morani ndio kama jeshi kwa Wamasai. Kwa hiyo hizo ndo bado tunaendelea kudumisha kwa sababu ni
Morani jeshi kule wanafanya kazi gani hilo jeshi la Morani?
morani ni kama jeshi. Kazi ya jeshi ni nini? Ni kulinda taifa. Kwa hiyo na wenyewe ikitokea labda kuna issue vurugu au kuna sio tu hiyo, ilikuwa sio lazima iwe vurugu za
Vurugu hivi. Wamang'ati wamezingua hivi. Maana nasikia nyinyi na Wamang'ati ni paka na chui.
unajua ilikuwa si vita tu ya labda makabila, lakini ikitokea labda kuna, unajua sisi tulikuwa tunaishi na wanyama porini nini, ikitokea labda simba amevamia watoto kule porini, ikitokea labda ng'ombe wamepotea, kwa hiyo wale vijana ndo wanahusika, au kuna boma inatakiwa itengenezewe nini, ule wigo wa nini, miti ile wanakataga wanatengeneza, wale ndo walikuwa wanahusika.
Kuzungushia ile.
Yes.
Okay, sawa sawa. Ile mila ya mkuki nje ya nyumba vipi? Inaendelea ama?
Unajua ile watu wameitafsiri tofauti kwa sababu gani?
Hebu tuambie wewe, hawajawahi kukita mkuki nje ya nyumba yako Lydia?
Ngoja sasa nikuelekeze. Ngoja nikuelekeze nini maana ya ule mkuki. Mkuki nimetolea mfano kama wewe sasa hivi hapo na kaka yangu.
Ngarai.
Nasema Ngarayai kwa sababu unamfahamu, rika moja.
Ngarai namjua. Ni meneja wako nini kwanza Ngarai Kimosa, mfanyakazi wa TBC, kakako kabisa.
Wewe Ngarayai ni kaka yangu. Yes.
Okay, sawa sawa.
Sasa wewe hapo
Na Ngarai kwanza kwa nini mumtafutie mke yule brother? Hajaoa.
anaye mke nyumbani.
Ah! Siri imefichuka. Kumbe. Twende kazi, sisi tutaendelea wenyewe.
Kwa hivyo sasa wewe ukienda kwa Ngarayai, mkiwa sasa ninyi ndo morani, yani ninyi ndo wanajeshi. Ukienda labda nyumbani kwa Ngarayai, unachomeka mkuki kwa sababu wewe ni mwanajeshi, huwezi enda bila mkuki. Unajua morani kwa Masai hawezi enda bila mkuki. Kwa hiyo ukienda unachomeka ule mkuki nje, akija anajua kuna mtu ambaye ni rika langu nyumbani kwangu. Kama labda mko wengi, basi yeye ataenda kutafuta pa kulala. Lakini kama uko peke yako mtalala wote. Na mzee akija, mzee yote anajua hapa yupo kijana, hapa yuko mwanajeshi.
Sasa wewe ni mke wangu, nimekuta mkuki nje. Yaani niende nikalale nje kwa sababu
Kama ni mmoja mtalala na mume. Kama wewe uko peke yako, mwenye mji akija mtalala wote. Lakini mkiwa wawili, watatu,
Utajuaje? Utajua kwa sababu kuna mikuki mingi pale nje.
wataweka tu huo huo mmoja, yani kuwakilisha pale kuna uwepo wa morani.
Wa Morani.
Yes.
Sasa mimi nakuja kukagua kama wapo wengi.
Sasa sikitokea labda
Naangalia wawili watatu, Ndio naondoka au unakuwaje?
Ukija labda kama umechelewa, lazima utamuita mke wako. Kwani wewe utaingia bila kubisha hodi?
Aha. Okay, sasa. Kwa hiyo lakini huruhusiwi kuingia.
Unaingia. Ukishaingia utamuuliza nani yupo humu, yuko mmoja au wawili au watatu, atakwambia. Kama ni mmoja unaingia na mke anawapisha.
Sasa sisi tukajua bana umetembea umerudi kukuta mkuki, basi mwanao kakuwahi.
Na hiyo mkuki na hiyo mkuki ilikuwa ni kwa vijana tu ambao ni morani. Lakini wazee hawaruhusiwi kuwa nayo. Yes.
Kwa hiyo kama wamekuja wageni wawili unawaacha.
Kama nafasi haitoshi pa kulala unaenda kutafuta nao, unaenda nao, unaenda kuachiwa nafasi.
Hapana. Morani wawili, washikaji.
Unajua?
Ngoja sasa nikwambie, watu wamepanga bwana twende tukakite mkuki pale wawili. Ile mume wake hayupo.
Unajua, ngoja nikwambie, unasikia kaka Khalid? Sikiliza, iko hivi, ngoja.
Hapana wewe. Hapana, hapana, hapana.
Unajua ndio maana nimesema kuna sheria ambazo zilikuwa zimewekwa, zilikuwa zinasababisha watu waishi kwenye heshima. Ilikuwa ikigundulika umeenda kufanya kitu cha tofauti tofauti na kulala, unaweza ukapigwa hata kufa.
Sasa ni midume miwili, dume limekuja linaenda kulala tu, huko kwake hakuna sehemu ya kulala.
Haiwezekani kwa sababu sasa mtu unakuta ni mgeni ametoka mbali, atalala wapi?
Masai mnatuficha wa Masai nyinyi.
Hapana.
Yaani mtu kaenda kulala tu. Jamani kweli.
Hapana. Unajua zamani walikuwa wanaheshimu sheria na taratibu zinazowekwa haswa na wazee. Hicho ndo kilichokuwa kikubwa zaidi. Alafu walikuwa kila baada ya wiki wanakaa vikao. Kwa hiyo ilikuwa si rahisi mtu kufanya kosa.
Haya, sawa, sisi tunaheshimu mila zenu. Okay. Ehe. Kwaya sasa hivi unayo management, watu ambao wanasimamia kazi zako
Hapana. Mara nyingi anaisimamia ni mume wangu.
ni mume wako. Sasa wewe umesema mume wako naye ni mtumishi, eh?
Ndio.
Ana kanisa.
Ndio.
Sasa inakuwaje kwa kusimamia wewe na huku shughuli zake za kanisani, maana Jumapili nini?
Anazifanya kwa sababu ni jukumu lake.
Unafikiri utasonga sasa mbele kwa nguvu hiyo?
Nitasonga hata kama ikipatikana mtu mwingine, lakini labda mzee mwenyewe ndio aruhusu, ndio.
Amua. Unapiga show, unapata kazi, anza kwenda kufurahisha watu, kutumbuiza.
Mimi sifurahishi watu ila nahubiri Injili.
Okay, unapata kazi hizo za kwenda kuhubiri.
Ndio. Ndio.
Unahubiri bure?
Ndio. Kuhubiri ni bure, lakini sikiliza, kuhubiri ni bure, lakini wewe mwenyewe ndo unatakiwa upelekwe.
Lydia. Aha.
Wewe kama wewe unayepeleka ile kazi ndo unatakiwa ulipiwe labda kama nauli, lakini kuhubiri ni bure.
Nauli.
Hakuna mtu anayelipia mahubiri.
Kwa hiyo mimi kwa mfano nikija nikwambia twende uje kwenye huduma kwenye kijiji hivi na tunamwalika, maana ni msanii pia, si ndio?
Mimi ni mwimbaji, sio msanii.
Mwimbaji, eh? Haya, mwimbaji Lydia, uende ukaimbe, si ndio unatoa huduma hiyo? Nakuja natoa tu nauli na sehemu ya kulala, ama kuna kinginecho unatoa kama kupata faida, kwa sababu umerekodi gharama umetumia.
Utanipa nauli. Unajua kuna kuelewa pia kazi ambayo mtu anaifanya.
Ndio.
Kwa sababu ukishajua kwamba huyu mtu anafanya hii kazi ambayo ina gharama. Unajua mpaka umesikia wewe kazi yangu mimi nimetumia gharama. So nikija kwako mimi siwezi kukupangia kwamba nipe kiasi kadhaa. Wewe mwenyewe utajua Lydia ana hii kazi na anatamani kesho nimsikie tena akiwa na kitu kingine kipya. Wewe ndo utakayejua utanisupport vipi. Ndio.
Sawa, ni Lydia Elikana huyo, mwimbaji wa nyimbo za Injili ya makwaya Masai huyo. Tupate ngoma nyingine hapa.
Unaangalia Nipe Tano na Khalid Gangana.
Inaitwa Acha Nikutukuze Bwana. Na hii video umetengeneza wapi hii?
Hii video nimefanyia Mbeya.
Mbeya huko. Okay.
Sehemu moja wanaita Kapunga. Kwenye shirika la Kapunga.
Kapunga huko. Kapunga.
Wanalima mpunga.
Aha, okay, safi sana. Na nyinyi mnakula mchele.
Tunakula sana tu.
Sio nyama peke yake wa Masai.
Siku hizi tunakula.
Wa Masai mmekuwa watu.
Siku hizi tunakula ugali, tunakula wali.
Eh? Siku hizi na nyinyi mmekuwa watu wa Masai.
Tulikuwa watu tangu zamani, ila ndo tulikuwa hatujui. Tulikuwa hatujui vyakula hivi ni vya aina gani au vinaliwa hapana. Sasa hizi tunakula.
Na ni kweli nyama mbichi zile mnapiga pia.
Tulikuwa hata sasa hivi kila nyama mbichi unajua ni tamu eh.
Nyama mbichi ni tamu.
Sio ile mbichi kabisa kabisa, ukiichoma yani kabla haijakauka sana, ni tamu.
Haijaiva sana. Na chips pia mnakula.
Sasa hivi tunakula.
Nasikia Masai anapenda chips kuliko nyama siku hizi. Mambo yamebadilika.
Saizi tunakula, tunabadilika kutokana na elimu, afu hivi tunavyojichanganya na watu tunajikuta tunapata mambo mengine tofauti.
Yes.
Ndio.
Sawa sawa. Una mpango wa kufanya kazi na msanii mwingineo mwingine tofauti na yule Papa Masai sijui nani? Kuna Wamasai wenzako unafanya nao kazi tofauti na Wamasai?
Nimefanyaga na Filipo Papa, unajua anaimba Bongo Flava. Nimefanyaga na mdogo wangu mmoja anaitwa Filipo. Kwa hivyo huko mbeleni labda nitafanya, lakini sio kwa sasa.
Ungependa nani upige naye kama msanii hivyo?
Utakapofika huo muda sasa nitakuja kusema. Kwa sasa bado.
Lakini wasanii wenzako wa kwaya unawafuatilia na unapenda kazi zao?
Nawafuatilia sana. Na napenda sana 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 sana. Tena sana kwa sababu zinanibariki.
Okay. Sawa sawa. Naambiwa mambo yamebadilika siku hizi. Wamasai kama wanasoma wanasoma kweli.
Sasa hivi watu wanasoma. Wanasoma sana. Wengi sasa hivi wanawasomesha sana watoto wao. Ndio. Kwa sababu wameshajua umuhimu wa elimu.
Wewe ngazi yako ya elimu ilikuwa ni ngazi gani?
Mimi nimesoma mwisho darasa la 7.
Darasa la 7. Lakini mtoto
Unajua mimi mpaka nimekwambia nimechumbiwa nilipofikisha darasa la 6. Kwa hivyo unajua nimefanya mtihani wa darasa la 7 nikiwa na ulinzi wa askari, kwa sababu ilikuwa sasa ni issue kubwa, ilishakuwa kubwa.
kubwa.
Kwa mpaka nimekuja kuolewa, nilivyomaliza tu mtihani wangu nikaamua bora niolewe. Nilivyoolewa nikaenda nikakaa.
Matokeo lakini yalikuja mazuri.
Walinificha, walichukua ng'ombe wakaenda kuhonga kwanza, wakaficha ficha. Baadaye nimerudi nyumbani nimeshazaa kuja kusalimia, wakanipa karatasi yangu ya ufaulu.
Kwamba umefaulu.
Nikaenda kulianzisha, nikamwambia nataka kusoma. Mume wangu akaniruhusu, nikamwacha mtoto nikaenda kusoma sekondari.
Okay. Kwa hiyo ulimaliza sekondari.
Sikumaliza pia. Niliishia form 3. Sababu mume akasema huko uendako siko.
Kwa sababu kwa nini? Kwa nini kulitokea matokeo gani mengine ya mume mpaka kuogopa kuendelea kukusomesha?
Unajua mambo ya ndoa ni magumu. Kwa hivyo katokea mistake hiyo nikabaki nyumbani.
Sawa sawa. Sasa hivi una watoto wangapi?
Na watoto watatu.
Watatu. Nao lakini nao si utataka wanao wasome zaidi yako wewe.
Wanasoma kwa sababu wa kwanza yuko form 1, wa pili yuko darasa la 3, wa tatu yuko la pili.
Okay. Teknolojia imebadilisha sana sasa hivi mila zenu pia. Unakiri hilo?
Ndio, wamebadilika sana. Haswa hao ambao wanasoma wamefika hadi vyuo, kwa hiyo wanakutana na vitu tofauti, wanavipeleka pia majumbani.
Sawa sawa. Umasaini huko Kiswahili kinazungumzwa sana kama katika kudumisha napo, kwa sababu ni lugha ya taifa, ama mnakomaa tu na lugha zenu mpaka mje mjini ndio mnaongea Kiswahili?
Si rahisi kukuta nyumbani tunaongea Kiswahili.
Huko ni tu.
Ni Kimasai tu. Ni Kimasai tu.
Hatari. Lakini mpaka mkija mjini huku shwari.
Tukija mjini tunaongea Kiswahili. Tukija mjini tunaongea Kiswahili, tukienda kijijini tunaongea Kiswahili.
Sawa sawa. Mjini unakutana na kaka zako ambao wanalindaga mageti wale wengine.
Nakutana nao. Nakutana nao.
Na naona wanapambana katika kusuka nini shughuli zao, wanapambana kweli.
Ni sehemu mojawapo ya utafutaji, kwa sababu unajua mabadiliko ya tabia nchi pia yanasababisha mtu atoke kwenye hali moja kwenda hali nyingine. Kwa sababu ufugaji kwa sasa kwa upande mwingine imekuwa ni ngumu sana kutokana na hali ya tabia ya nchi.
Yes.
Unakuta kuna ukame mwingi. Sasa zamani unajua mimi babangu wakati nakuwa nikiwa mdogo, baba alikuwa na ng'ombe si chini ya 5,000. Yeye peke yake. Sasa kadri siku zinavyozidi kwenda, kwanza ardhi inaanza kumilikiwa na watu wengi, wameshaanza kujua maana ya umiliki wa ardhi.
Wengine
Kwa hiyo unakuta sasa mtu kufuga ng'ombe zaidi ya 2,000 inakuwa ni kitu kigumu.
kugumu.
Kwa hiyo hicho ndicho kinachowasababisha sasa wengi, kwa sababu hawana elimu, hawana uzoefu wa kufanya kazi nyingine, anaona hiyo hiyo ya ulinzi, kwa sababu nyumbani yeye ni kama mlinzi, ameshazoea hiyo kazi, ndio maana wanakuja kufanya hiyo kazi.
Na nasikia wanaacha wake zao huko wanakuja kupambana.
Wanakuja kupambana, kutafuta maisha ili pia kubadilisha maisha ya watoto wao, kwa sababu wanakuja kulinda huko, anaacha familia na wengine wanasomesha watoto wao kwa kazi hiyo ya ulinzi.
Niwapongeze, nasikia wana umoja mzuri sana katika kusaidiana kama kukiwa na tatizo
Kwa sababu hiyo ndo asili ya Masai. Wao ni kitu hiki kimoja.
kimoja.
Popote pale.
Lakini Wamasai wenyewe wanagombana.
Kwa sababu ni binadamu lazima wakwaruzane.
Binadamu.
Kuna kugombana lakini kuna kurekebishana, yanaisha.
Nilisikia watu wakibishana hamna msiba wa Masai mjini. Watu hawaonagi misiba hiyo kwa nini? Hilo inakuwaje hiyo?
Kwa sababu wengi wakifa wanarudi.
Au kimya kimya wanasafirishwa usiku kimya kimya.
Wengi wakifariki wanarudishwa nyumbani. Kwa sababu huku hakuna ndugu, hakuna jamaa, hakuna mtu ambaye amejenga, hakuna mtu amefanya nini. Kwa hiyo wengi akiona kuna msiba anarudi nyumbani, maana huku ndiko kuna kila aina ya ndugu zao walioko wapi. Au ukisema walete Wamasai mjini utaweza, wengi wanakujaga wengi.
Wengi, afu Masai kama kuna msiba mama akifika huko mbali anaanza kujitupa. Sasa huko barabarani watagongwa na magari.
Yaani katika kulia hisia. Akisikia mwanae akufa anaanza kutupa tupa kujitupa huko.
Hii wanajitupaga sana.
Kweli mesi watagongwa na magari. Mwanangu umekufa. Kujitupa huko.
Kwa wana maumivu sana, wanakuwa na maumivu sana sana, ndio maana unakuta sasa wengi sasa wako kule nyumbani, kwa mara nyingi wanapeleka misiba yao nyumbani.
Unajitengaje na shughuli zako za kifamilia pamoja na kazi zako hizi za muziki?
Nimejiwekea tu nafasi. Unajua mara nyingi mimi kwa mfano kama kwenye kutengeneza wimbo, mara nyingi nakuwa na nafasi sana usiku. Mchana nakuwa na shughuli za kifamilia, usiku ndo nakuwa na muda mzuri zaidi wa kutulia, kusoma neno la Mungu, kutafakari neno la Mungu. Kama ni kupata ujumbe na upata hapo hapo usiku.
Nawe mwenyewe ndo unaandika?
Ndio, mimi mwenyewe ndo naandika.
Safi sana. Jiandae tuimbie hapo wimbo wote wa Kimasai hivi, kwa Kimasai.
Wa Kimasai gospel lakini.
Sawa. Kwani unaimbaga na nyimbo nyinginezo?
Nilikuwa naimba zamani, sio sasa hivi.
Nyimbo gani za Bongo Flava?
Zile za asili ya kwetu huko. Bongo Flava mimi sijui kuimba.
Okay, gospel. Zile za asili tofauti na ujumbe wa Yesu. Naona Instagram yako unapambana mwenyewe Lydia. Unataka kitchen party yako unoge. Na hii umeandika wewe mwenyewe unoge.
Ndio.
Naanza kufundisha neno kunoga.
Si kama hivi nimekuja hapa kwako leo nimesikia neno nini umesema?
Shosti.
Kwa hiyo najifunza hivyo, nikikutana na mtu akiongea kitu fulani na mimi nakibeba hicho.
Unataka kwenye ndoa yako unoge? Neno unoge umekomaa nalo?
Unajua nimeishi pia na Wahehe, kwa hiyo naelewa elewa kule kwenye Kihehe huko.
Iringa. Okay. Nyama zao unakula Iringa? Kidogo uliwahi kuonja?
Hapana. Labda nikienda hotelini nikiagiza nyama nakula. Kwa hiyo sijajua kama
Hujajua kama ni zao zile mavipi. Njoo naye design upendezeshe, piga simu na popote kama umempost hivi mshikaji wako. Hii ni duka la design za Kimasai tu.
Ndio. Mso ni full Kimasai. Ukitaka hizo cheni, ukitaka sijui hizo nguo zilizoshonelewa za shanga, piga namba hiyo unapata.
Sawa sawa. Liko wapi duka hili la Kimasai?
Liko Arusha.
Okay. Sawa sawa, nimependa mnavyopeana support. Na hao ni wakina nani hawa?
Hao hapo ni mume wangu, mimi mwenyewe ndo huyu huku.
Mume wako ndio yupi huyu? Huyu ndo mwamba mwenyewe.
Yes.
Okay.
Alafu mimi niko katikati na huyu hapo anaitwa Timothy, ni mtoto wa bishop mmoja yuko Kenya. Kwa hapo tulikuwa Kenya.
Hapa mlienda Kenya. Mlienda kufuata nini Kenya?
Tulienda kuhubiri tu Injili. Nilialikwa mimi, ilikuwa mwaka jana mwezi wa 12. Nilialikwa mimi, tulikuwa na sehemu moja inaitwa Elang'arenkema.
Hebu rudia tena.
Elang'arenkema.
Erangare.
Kule Kajiado.
Ema era erangarenema.
Elang'arenkema.
Era. Kala yayo. Nakumbuka nilitembea Masaini nikaambiwa nitapewa mtoto mmoja anaitwa Nenga Kwi.
Aha. Nengakwi.
Sasa nikaambiwa mpaka nibadilishe jina niitwe Ole Gangana. Sasa nikakubali hiyo.
Aha.
Mimi ni Ole Gangana. Nenga Kwi atakuwa amekuwa sasa hivi. Alikuwa mdogo sana.
Ilikuwa mwaka gani?
Mwaka jana
Sasa mwaka jana alikuwa na umri gani?
alikuwa mdogo sana yeye. Lakini sasa nyinyi mnachumbiwa mapema nyinyi. Yaani nikarudi ikawa mzigo umeshachukuliwa. Tie basi huko moja hiyo. Ngaralala hiyo. Sema Nenga Kwi mdogo sana sasa yule. Napenda yule asome. Nilimnunulia viatu nini vitu fulani, nataka asome. Sasa hofu yangu ni kwamba anaweza wazazi wakabadilika, wakamuuza.
Hongera. Hawawezi. Unajua kuna kitu Wamasai wanakiheshimu sana kama agano. Ukishamwambia mtu nafanya hiki, wanasubiri ufanye.
Safi sana. Wapambane sana. Lakini sasa pamoja na hivyo sijawahi kuona comment ya Kimasai. Mtu hajawahi kuandika comment Kimasai. Au ni Waswahili tu rafiki zako ama Wamasai hawa hawawezi kuandika Kimasai?
Unajua Kimasai kuandika ni ngumu sana.
Hey, natamani nione herufi za Kimasai.
Mimi naweza nikakuandikia, lakini kuandika Kimasai mtu asome akielewe ni ngumu, kwa sababu utakavyoandika R hautaitamka R, utaitamka L L L.
Kwa hiyo unaweza kuandika neno la Kimasai tofauti na la
Unaweza hata nikakusomea Bible ya Kimasai na kusomea.
hapa kalamu. Vipi kalamu? Hamna kalamu hapa. Tukaandika ne hii hapa kalamu. Neno moja la Kimasai. Kwa hiyo ngoja.
Unataka nikuandikie neno gani? Sema mwenyewe.
Yaani kwa mfano neno Tanzania inaweza ikawa tofauti.
Tanzania inaandikwa hivyo hivyo.
Aha, neno gani linaweza likawa tofauti Kiswahili afu na Kimasai tofauti? Yaani zile herufi, kuna herufi zenu?
Kwa mfano neno asante inaandikwa ashe.
Asante. Hebu andika asante hapa. Ngoja tuone mambo. Kwa nini tuandikie mate na kati kalamu ipo hapo? Kalamu yenyewe tena ya Yanga hiyo.
Na kuandikia alafu utasoma mwenyewe.
Fata bwanangu Joel, fata anavyoandika pale. Chomoa hiyo kamera hapo. Uende naye pale. Yes.
Tuone hapo. Hatari kweli kweli. Sasa hii asante mbona ni ndefu kama barabara, kama standard gauge. Kwa ni ndefu sana hiyo. Hii ni asante kweli ina maana nini? Ashe tukuli olalashi alai kimanyani enkai.
Umejitahidi hata kusoma.
Hiyo ni nini hiyo jamani? Wamasai mnanivuruga hii. Hii ni nini hii? Ashe.
Hebu soma tena.
Ashe tukuli olalasha.
Sasa usiseme hiyo, ngoja, hiyo ashe umeisoma vizuri.
Ashe tukuli.
Sasa kwenye tukuli hiyo hausemi tukuli. Unasema tukul.
Tukul.
Tukul. Tukul.
Tukul.
Olalashe lai kimayan enkai.
Olalasha lai kimayanangai. Sasa inangai mbona imekaa enkai?
Ndiyo enkai. Kwa hapo nimekwambia asante sana kaka yangu, Mungu akubariki.
Mashallah, mashallah. Hilo ni jambo jema, kumbe umeleta maneno ya baraka hivi. Sasa ukiinuka hapo kuna kadi moja ulipokaa. Hiyo kamera nayo ifanye kazi. Hapo nyuma kwenye kiti chako, hebu simama. Kuna kadi hapo kwenye kiti. Hebu ichomoe. Aya, kaa afu usome hapo. Au akusomee. Msomee hapo mtu wangu Eric EJ1. Ama utaweza kusoma?
Nisomee.
Nisomee, msomee.
Ngoja nimsomee kwenye mic eh?
Kwenye mic huku, sogea huku.
Inasema, would you rather lose all of the money you have earned this year or lose all of the memory you have gained this year?
Yaani ni bora kwamba kipi ni bora upoteze hela zako zote ulizozipata mwaka huu au upoteze kumbukumbu na kile ambacho umejifunza mwaka huu. Kipi kimojawapo hapo ukipoteza? Hela au kumbukumbu?
Kila kitu kina umuhimu wake kutokana na kuna
Sasa kimoja bwana hapo. Lydia, kimoja. Tupoteze fedha ulizozipata mwaka huu au kumbukumbu na kile ulichojifunza, tunaweza tukasema.
Bora nipoteze fedha kuliko kupoteza kumbukumbu ya kitu cha maana nilichojifunza.
Unasema hivyo kwa sababu tupo live au kwa sababu
Hapana. Hapana, kwa sababu kumbukumbu ya kitu kizuri ni muhimu zaidi, kina uwezo wa kuzalisha tena kutafuta kingine kuliko kuwa na pesa alafu usiwe na kumbukumbu na kitu chenye maana.
Yes. Safi sana, nimeipenda hiyo. Kwa hiyo watu wanakupata kwenye Instagram ndio hiyo Lydia.
Ladies kwenye Instagram na Facebook Lydia Elikana, YouTube Lydia Elikana.
Ladies. Okay. Mpaka sasa hivi una ngoma ngapi?
Zimefika 10 na kwa sababu albamu ya kwanza ilikuwa na nyimbo 8, ya pili na nyimbo 6. Niko kwenye mchakato wa album ya 3, lakini kwa sasa natoa single, wimbo mmoja mmoja.
Mmoja mmoja. Baadaye albamu itakuwa lini?
Sidhani kama nitatoa tena album, napendelea iwe single hivyo kwa sababu nikitoa naachilia naweka kwenye mitandao ya kijamii. Na sasa hivi wengi watu wana download nyimbo kwenye mitandao ya kijamii. Sasa ukitoa album unampelekea nani?
Watu wananunua albamu kwa mitandao ya kijamii.
Anyway, labda kwa sababu bado sijaingia sana kwenye mziki kivile au kupata elimu ya kutosha kuhusu mziki, inawezekana.
Nafikiri bado pana Yes. Unaweza ukatoa nyimbo mbili tatu. Kama albamu yako na nyimbo 8, unatoa tu tatu hivi. Afu baadaye unasema unatoa album. Kwa hiyo zile tatu zitakuwepo ndani ya album. Baadaye unauza huko huko kwa mitandao, Spotify na sehemu nyinginezo kwa mitandao ya kijamii.
Labda nikitoka hapa utanielekeza mengine mengine.
Lakini pia ndo naona sasa kutakuwa na umuhimu wa wewe kuwa na management nzuri. Bila shaka watu wameona hapo wanaweza kukusaidia. Kwa sababu hiyo lugha ya Kimasai watu wengi ujumbe unafika huko, huduma yako inaenda kubadilisha watu.
Sawa sawa.
Lakini pia si Kimasai peke yake, unaongea Kiswahili na unaongea na Kiingereza vile vile. Na nimependa wimbo mmoja umeimba lugha zote
Asilimia kubwa ya nyimbo zangu naimba nyimbo lugha tofauti.
tatu.
Unajua kuna nyimbo nyingine nimeimba Kimasai, Kiswahili na Kimang'ati. No, Kiiraq.
Kiiraki. Kwa pia unajua Kiiraki?
No, hawa wanaitwa nini?
Watu wa wapi?
Wako Babati huko.
Mbulu.
Yes. Kwa hiyo nimeimba moja, nimeimba hizo lugha, nyingine nimeimba Kizulu.
Kizulu ile Afrika Kusini.
Yes. Nimeimba Kizulu, Kimasai, Kiswahili na Kiingereza.
Wewe ulishawahi kwenda Afrika Kusini?
Mume wangu ana marafiki.
Kwa hiyo mnajifunza mbili tatu.
Kwa hiyo huwa naweza andika neno, niambia nitafsirie, naibadilisha afu naimba.
Tafsiria. Kizulu tegemea siku utaimba wimbo wa mapiano hizi, nyimbo zao Wazulu.
Ikimpendeza Mungu, kama ikitokea nikaenda, nitaweza.
Tupe verse basi ya Kimasai. Nilikuwa nataka nisahau. Tupe wimbo hapo wa Kimasai hapo.
Nitakuimbia hiyo hiyo ye Yesu.
Aha, hiyo Yesu. Uimbe Kimasai, au uimbe kwenye ile verse ya Kimasai.
Nitaimba verse ya Kimasai.
Okay.
Nikuimbie hiyo au ile nyingine ambayo nimeimbaga na ambayo mjasikiliza.
Ungeimba nyingine tofauti ambayo hatujasikiliza.
Kuna ile nimeimba na mdogo wangu Filipo. Kwenye verse yangu nimeimba hivi. Itadamu Sara tangalonge moruao tenebo Burahimu oltasat lolarin ninjo ninche enkayioni ojo enkarna Isaka nipik enchipai sapuk tiatua oltauja lenye nabik ondarasi ndarasi iyau
Ore Yesu.
eseriani.
Uleye. Asante.
Unaangalia Nipe Tano na Khalid Gangana.